Ni mtu ambaye mshahara wangu kwa mwezi ni shilingi 20,000. Hiyo 20,800 inaenda kwa petroli peke yake kwa matatu kuenda na kurudi nyumbani. 12,000 inaenda kwa nyumba ambaye nimekodesha. Nimebaki na 2,000 ya kulisha watoto wangu na kuwapeleka shule. Hiyo ndiyo shida, ongelesha shida.
Aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta leo amehudhuria mkutano wa chama cha Jubilee Party ambapo amezungumzia masuala mbalimbali kuhusu hali ya kisiasa nchini. Uhuru amesema kuwa Kenya inahitaji uongozi wenye umoja na maendeleo badala ya siasa za migawanyiko na ukabila. Katika hotuba yake alionekana kukosoa serikali ya William Ruto akisema viongozi wanapaswa kuacha siasa za kuhubiri tofauti za kikabila na badala yake washughulikie changamoto zinazowakabili wananchi.
Mimi nasema mimi sitawajibu, na wajibu ndio nifaidike na nini? Tunaelewana wenzangu? Kwa hivyo msiingizwe ati mvutwe mwanze kuongea mambo ambaye hayapo. Ni tuongee yale ambaye tutatenda, yale ambaye tutafanya, yale ambaye itatoa Wakenya kwa shida mbalimbali ambazo wako nazo. Hiyo ndiyo haja yetu, hiyo ndiyo mwelekeo yetu, hiyo ndiyo mwongozo wetu. Na nataka niwaambie hiyo ndiyo Wakenya wanataka kusikia.
Aidha, Uhuru aliuliza wananchi iwapo siasa za hustler dhidi ya dynasty zimeleta mabadiliko waliokuwa wakiyatarajia. Uhuru pia alisema kuwa alikabidhi uongozi kwa njia ya amani na ya heshima baada ya uchaguzi, huku akiwajibu wale wanaomtaka kuachana na siasa. Amesema ana haki ya kutoa maoni yake kuhusu mwelekeo wa taifa kama kiongozi wa zamani wa nchi. Kauli zake zimeendelea kuzua mjadala mkubwa kisiasa, huku wafuasi na wakosoaji wakitoa maoni tofauti kuhusu matamshi yake. Bado tunazidi kufuatilia habari hizi na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikujuza.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.